Yes, mambo vipi mtazamaji na mfuatiliaji wa YouTube channel yetu? I hope ni mzima buheri wa afya tele kabisa. Mambo yakiwa barabara kabisa, mambo yakiwa mazuri. Endelea kufuatilia YouTube channel yetu, utapata vitu vingi kabisa na bora kutoka kwetu. Sisi ndio maana halisi update za haraka. Tunatoa update kwenye ubora wa 100% kabisa ndani ya masaa 24. Basi yote hayo utayapata kupitia Mangalatv na sio sehemu nyingine. Hapa hapa kupitia Mangalatv utakutana na update za kimichezo muda wote na zenye ubora kwa wakati sahihi. Nikwambie tu jambo kubwa ni moja tu, kama wewe ni mdau endelea kuwa nasi na unaweza dondosha comment yako hapo chini, tuambie wapi unapatikana, hapa wapi unatokea, YouTube channel yako ya Mangalatv unaipata ukiwa mkoa gani? Sisi tunaunguruma tukitokea jijini Arusha, kuna baridi kwelikweli, lakini ofisi zimekuja jijini Arusha kukufanya wewe tu mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa YouTube channel yetu usikose uondo wa habari kemkem katika dimba la nchi yote ya Afrika pamoja na mipaka ya nje ya Afrika, na maanisha nje ya mipaka ya Tanzania. Stori kubwa bwana ni baada ya Young African kutamatisha mchezo wao dhidi ya Asas Djibouti. Mchezo huo wa marudiano ambao Young African akiwa ameshinda bao 5-1. Moja ya mchezo mkubwa kwelikweli uliofanyika, moja ya mchezo wa kisasi, mchezo ambao ulifanyika mkubwa kwelikweli, Yanga kuendelea kushusha kipigo kwa Asas Djibouti. Sasa rasmi bwana, chama cha mpira barani Afrika kikitoa tamko kuipokonya klabu ya Young African pointi. Young African wakipokonywa pointi zote 6 na kutolewa nje katika mashindano haya kwa sababu ambazo viongozi wamezizungumza. Viongozi wa mpira barani Afrika wakidondosha barua hiyo na kuwatumia Yanga na kuambia kwamba kuna kosa ambalo mmelifanya, kosa hilo linawaadhibu na kupelekea nyinyi kufutiwa mchezo hiyo miwili. Kwa maana kila mchezo Young African alipata pointi 3, kwa maana pointi 6. Pointi hizo rasmi sasa wamepokonywa, na inasemekana Asas Djibouti ndio atakaopewa pointi hizo. Hili ni pigo kwa Young African, moja ya timu kubwa kabisa nchini Tanzania, timu ambayo tulikuwa tunaitegemea na kuifikiria katika mafanikio makubwa kwelikweli ya kisoka, lakini jambo kubwa sasa likiwa limeshatokea, tatizo ambalo naweza nikasema si tatizo dogo. Kupokonywa pointi ni kuondolewa tunasema katika mchezo, kwa maana tayari Young African washaondolewa katika mchezo wa soka katika ligi hii ya mabingwa barani Afrika.